L'Association des femmes journalistes engagées pour la paix, AFJEP en sigle, en collaboration avec les centres Uwezo Kamituga, a organisé une grande réunion le 31 mai 2025, ici dans la ville de Kamituga en République démocratique du Congo, avec des personnes handicapées de Kamituga et des représentants des personnes handicapées de différentes localités du territoire de Mwenga. Cette réunion visait à mobiliser des personnes handicapées pour qu'elles deviennent autonomes.
Kwa hiyo Association des Femmes Journalistes iko nasindikiza walemavu wa territoire ya Mwenga na mjini Kamituga namna gani ya kuweza kupata wafadhili na shi tuanze pata maprojet hapa na tuone ke balemavu banaendelea. Balemavu ya ingine fasi biko na magari, biko na bya mingi sana. Meshe ba huku tunaonekana kasa vile shie ndio wa maskini ya mwisho. Hapana, tuko na shie na haki. Kupitia Association des Femmes Journalistes kusikue kabisa utata ya kudénoncer vitu vyenye abiendeke huku ku centre Uwezo, akwendeke kitu munakuya milango huko wazi.
Selon Immaculée Chakupewa, coordinatrice de l'Association des femmes journalistes engagées pour la paix, a déclaré.
Kwa majina ni Immaculée Chakupewa Nyamatomwa, niko coordinatrice wa Association des Femmes Journalistes Engagées pour la Paix. Kwa siku ya leo kupitia hii assemblée nye association ya ba personnes vivant avec handicap biko na baliorganiser leo, sisi kama Association des Femmes Journalistes tunatumika pamoja na wa handicapés, tunasindikiza balemavu mu lengo zabo zote, kwa mashauri, kwa kubaongoza namna gani ya kuishi, kwa kubaongoza pia vile vile namna gani ya kudéfendre, ya kurevendiquer droit yabo, na vile vile pia kufatililia mwanamke mlemavu kujitegemea mwenyewe na kuimiza tu walemavu wote namna gani ya kujitegemea mwenyewe. Hapana, tunakuwa na walemavu tangu siku tulianza tu sisi kama vile association, tunabasogelea mukila kitu, tunatembea nabo, kukikuwa malalamiko tunaangalia gisi ya kuplaider juu yabo, na kukikuwa vitu vya biendeke tunabasaidia kulingana na pato yetu. Tunabasindikiza pia vile vile kubaonesha namna gani batatumika hapa kwa hii association kisibiko hapa, namna gani ya kujifunza kazi za mikono, na vile vile pia kuplaider juu ya wafadhili waweze kuwasaidia juu ya kuwapatia kidogo ya msaada ya kila mtu gisi iko na makazi zabo hapa, sababu biko na kushona, biko na kutengeneza byuma, biko na kushona manguo, kazi mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama vile association tunawasindikiza na kuwaonesha namna gani ya kuenda mwe makazi, ingawa upungufu, lakini pia tuko naomba wafadhili waangalie gisi watawakamata, na haitaishia tu hapa, tutaendelea nabo mpaka pale kila mtu ataweza kujitegemea ye mwenyewe kulingana na uumizaji ambao association itakuwa ikifanya kwa walemavu wetu.
De son côté, la direction du centre Uwezo se réjouit de l'action menée par l'Association des femmes journalistes engagées pour la paix.
Kwa majina mimi naitwa Mkamba Waso Komando, mimi ni président wa Centre Handicapé Uwezo. Bo, lengo ya hii mkutano inakamata période yenye tuna gouverner Centre Uwezo, na inabidi tukue tunafanya ile assemblée générale ya kujulisha banamimba na bakubwa ya serikali na bakubwa yote ya nani gisi centre inatembea, kama kuna kuko vyenye vinaendeka wala kuko vyenye haviendeke, pour que tupate gisi ya kuévoluer na maendeleo ya centre. Ni mawazo yetu tu binafsi na mchango kidogo kidogo kwa wanamimba ndio tunafikia kufanya mikutano zaidi.
Ujumbe basi gani utakuwa nao kwa wakuu viongozi na wengine wote wanaotazama?
Antuka kwa wakuu viongozi, ujumbe ninayo, batusaidie na batusindikize, kwani si walemavu wa territoire ya Mwenga tunaachiliwa sana. Même hata visite ya kusema leo mkubwa naye alikia tembelea kwa hii centre hatuwapataki.
Les personnes handicapées ont quant à elles exprimé leurs problèmes et déclaré être ignorées, harcelées, privées de leurs droits et de ne pas commettre d'erreurs liées à leur apparence. L'une d'elles a exprimé sa joie.
Mimi ni Farabara Ngoi. Mkutano yetu ya leo inakuwa inanifaidisha kabisa. AFJEP inakuja kutuletea maongozi mema na tunaona kama Uongozi wetu ambao tunakuwa nao kwenye centre kwetu ya Uwezo, tunakuwa tunachambua chambua kila mwisho wa mwezi, tunakuwa tunakutana kwa kusumulia kuendelesha maendeleo ya walemavu mtaani Mwenga. Hapana, hawajadanganya, ni kweli na ndio kabisa tunakuwa nao pamoja, wanakuwa wanatuendelesha na kutusindikiza kinaga ubaga kunako mikutano za kwetu zote. Ila ninajua kabisa kwa leo tunakuwa na mkutano ambao inakuwa ya mwisho wa mwezi, ambao tunakuwa tunakutana kila mwisho wa mwezi, ambao AFJEP inakuwa inatusindikiza na kutusaidia, na tunakuwa tunafurahi kabisa kwa yale yote ambao wanakuwa wanafanya. Ninakuwa na washukuru.